Nasemaje? Nasemaje? Ukishindwa hilo, basi wewe ndiye nyama yako tutakayoila kwa pilau. Naamini kabisa kwamba una maswali zaidi ya 100, lakini kwangu mimi jibu langu ni hili moja, sina zaidi yao.
Mage, mbona tulikuwa tukiishi vizuri sana hapa ndani? Au kuna sehemu nimekukosea? Au Sabrina, ndio maana unataka kuondoka?
Hapana, ni kuna ndugu yangu tu. Kwa hiyo nimeamua niende kuishi kule kuliko kuendelea kuishi hapa.
Lakini nakumbuka kama ulishawahi kuniambia huna ndugu hapa. Sasa huyo ndugu yako ni ndugu yupi?
Lakini dada, mimi naona haina haja ya kumuuliza maswali mengi sana. Yeye ni mtu mzima. Mradi ameshaamua maamuzi yake, basi inatubidi tumsikilize. Huenda kashapata mchumba tayari.
Hapana, hajapata mchumba. Na kama angepata mimi ningejua tu. Kwa sababu Mage mimi ndo msiri wake wa kila kitu hapa ndani.
Hapana Sabrina, wala sijapata mchumba. Yaani mimi nipate mchumba nyinyi msijue? Hapana bwana, sio kweli.
Basi sawa. Mimi nikutakie tu kila la heri. Na hapa ni nyumbani kwako. Muda wote ukijisikia kurudi, milango iko wazi.
Asanteni. Pia nashukuru sana kwa ukarimu wenu mlionionyesha kipindi chote nilichoishi hapa. Nawatakia baraka, Mungu azidi kuwapa moyo huo.
Shukrani sana. Uwe na safari njema.
Asante. Pia mbaki salama.
Vipi daktari? Kiumbe changu tumboni kinaendeleaje?
Kiumbe? Kiumbe kipi hicho? Maana vipimo vinaonyesha hauna mimba. Sasa unaponiambia kiumbe unanichanganya.
Dokta, sina mimba? Hii inawezekanaje?
Vipimo vinaonyesha hauna mimba. Sasa hilo jukumu kwamba inawezekanaje sio jukumu langu. Na ungekuwa na mimba vipimo vingeonyesha.
Wala na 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 na. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia
Masa, mbona unalia?
Dada, we acha tu. Hii dunia ina mambo mengi sana.
Kweli dunia ina mambo mengi, hilo nalijua. Kwani wewe ndo unalijua leo hili?
Tuachane nayo, twende ndani.
ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Sawa, minataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda.
Vipi, unataka hela ya mafuta nini? Maana wewe ndio kawaida yako kila unaponiona.
Sio shida zangu. Siku zote unanisaidia wewe mpaka naona aibu. Leo kama hutojali, naomba nikusaidie mimi.
Ni msaada gani wewe ambao unaweza ukanipa mimi?
Leo nitakupa lift kokote unapoenda.
Yaani unipe lifti na hiyo pikipiki yako muda wote inaisha mafuta.
Jua pikipiki yangu ina mchemba full. Tunaweza kwenda hata Mikese. Alafu kingine profesa sasa hivi ni bilionea. Muda wote naweza kumiliki range. Nimeuza nyumba yetu ya Ilala ya ulisi.
Rangi yako na mdomo wako ni vitu viwili tofauti. Ila kama kweli unataka kuwa bilionea, punguza machepele, kwa sababu hakuna bilionea machepele. Asante sana kwa lifti.
Alafu huyu profesa anadharau sana. Ipo siku nitampa milioni 1 akabadilishe kile kijola chake. Mama! Mafuta.
Professor. Professor, a professor,
Profesa.
professor, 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 professor.
Mbona umeniita alafu hauongei, unajinamia chini tu?
Naona aibu mwenzio.
Aibu ya nini unayoona wewe?
Pikipiki yangu imeniishia mafuta. Nilikuwa naomba unisaidie 2000.
Pikipiki yako inawezaje kuisha mafuta wakati ulisema ipo full tank? Hata Mikese tunaweza tukaenda.
Mwenyewe nashangaa. Itakuwa tenki limetoboka.
Sawa, tenki imetoboka. Lakini wewe sio kuniomba mimi 2000 ya mafuta, wakati wewe ni bilionea na umeuza nyumba yenu ya ulisi Ilala.
Nimeuza nyumba wapi? Pale nilikuwa najibrandi tu.
Sawa bwana Brandi, wewe endelea kujibrandi. Mimi nasubiri hiyo milioni 1 unipe ili nikabadilishe kijola.
Mama, kumbe amenisikia. Kilanga koma.
Professor, yeah, professor, professor, yeah, professor, professor.
Ah, shemeji. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, kwema.
Kwema, vipi hali?
Ah, tunashukuru Mungu azima.
Mbona kama unaonekana una mawazo, tatizo nini?
Bora nilivyokuona shemeji yangu. Naomba nikuulize swali kwanza. Hivi kati ya hizi siku mbili tatu haujamuona rafiki yako?
Rafiki yangu gani, JK?
Eh, huyo huyo JK.
JK na kama siku mbili ama tatu hivi sijaonana naye. Kwa kweli. Kwani kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo shemeji yangu. Leo ni siku ya pili sasa. Nyumbani hayupo na sielewi nitampata wapi.
Na Chite umeshawahi kukutana naye au labda kumuuliza au labda ukimpigia simu yeye mwenyewe JK anapatikana ama vipi?
Yaani huyo Chite, huyo JK wote ndo wale wale. Nikimpigia Chite simpati, nikimpigia JK simpati. Kwa hiyo mimi nashindwa hata kuelewa shida ni nini.
Basi sawa shemeji. Mimi nadhani ngoja nikikutana madalali wenzangu nitajua jinsi ya kufanya nifanyaje. Lakini kwanza usitoe taarifa polisi. Chonde chonde shemeji yangu, sawa? Kama kuna mmoja wapo atakuwa anafahamu alipo, basi mimi nitakujulisha tu shemeji yangu.
Basi mimi nitashukuru shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, usijali. Kuwa na amani shemeji yangu, sawa? Shukrani sana.
Hii inawezekana vipi? Yaani wewe una ujauzito afu utoke wenyewe tu? Na Masa wewe ni msiri. Uliwezaje kukaa na siri kama hiyo? Hivyo ukujua kama ni hatari?
Dada, nilikuwa naogopa kumwambia kakaangu, maana mtu mwenyewe alionipa mimba alikuwa haeleweki, na sio alikuwa, mpaka sasa pia haeleweki.
Ni mwanaume gani alokupa hiyo mimba?
Ni Panjwan.
Eh? We Masa.
Hivi ulikosa wanaume wote hapa mtaani kubebea mimba? Mpaka ukaenda kubeba mimba yule kaka? Mtu mwenyewe akili zake unazijua zilivyo yule. Zipo wage wage.
Ilikuwa ni emergency tu. Hata mimi pia sikutarajia.
Pole sana. Lakini inabidi tufuatilie chanzo cha hiyo mimba kutoka. Kwa sababu unajua sio kitu cha kawaida iko. Alafu siku nyingine ndo mjifunze. Muangalie na watu wa kubebea mimba. Leo ungemwambia nini kakako? Si ungeizalilisha na kuitia aibu familia yako? Kuwa makini.
Ina maana kumbe siku zote Martha alikuwa ana mimba alafu akawa anaficha, si ndio?
Kaka jamani, yule mtoto ni msiri kweli. Amawezaje kukaa na mimba vile? Kaa.
Ila dada, nahisi huenda ukawa unatung'ong'a kisogo, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzio. Inawezekana kuwa alikuambia na wewe ukawa unatuficha.
Wallahi. Mimi anieleze nishindwe kukwambia wewe, wakati wewe ni kaka yangu, ni damu damu.
Mkuu, mimi naona haina haja ya kulumbana kabisa. Mradi mshaujua ukweli. Ni mimi cha kufanya kumchunguza mwanaume aliyempa Martha mimba na kuwaleteni taarifa ili tujue tunampa adhabu gani. Mimi naomba niwaache.
Martha, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nilikwambia siku ile najifikiria. Nimejifikiria, nimeona bwana nikusamehe tu mpenzi wangu. Tuendelee kama kawaida. Tena na leo hii nimeamua nikufuate tuenze tu kliniki tukaangalia kiumbe chetu.
Pancho, mimi kwa sasa sina mimba.
Masa bwana, kuna masiara sana. Au ndio ule msemo wanasema malipo duniani ahera kuhesabiwa. Tuachane na hayo. Wewe ni tabibu yangu, mahbuba wangu, nyonga mkali aini. Yaani mi Adam, we Hawa.
Pancho, nipo serious kwenye hili. Kwa sasa mimi sina mimba tena.
Ah. Hivi Martha ana akili kweli?
Ujiulize wewe, hivi una akili sawa sawa kweli? Nilikwambia wewe sio baba bora. Kwa taarifa alizokupa Martha kuwa yeye sio mjamzito, zina ukweli ndani yake.
Profesa, hii inawezekana vipi?
Najua linaumiza sana, na pia najua huwezi kuamini hilo. Inabidi uamini sasa. Na ulikuwa na mbegu moja tu ambayo ndio ile uliyompatia Martha. Kwa sasa hivi hauna mbegu nyingine yoyote. Yaani namaanisha huwezi kumpa mwanamke yoyote yule ujauzito.
Ina maana siwezi kumtia mimba mwanamke mwingine yoyote. Unajua profesa anavaga kijola chake kimoja hicho hicho, ndio maana akili hazikai sawa. Haiwezekani hata siku moja nisiweze kumtia mtu mimba. Nitawanyosha vizuri.
Mbona unakuwa naibu mtoto wa kiume kama demi?
Unajua wewe tabibu wangu, furaha yangu.
La azizi wangu. Shangazi, nakupenda sana.
Hivi Panjuani, vijana wenzio wote umewaacha, umefikiria nini kuja kunitongoza mie mtu mzima?
Ishu sio kukutongoza wewe. Vijana siku hizi wanaluka luka sana. Ndio maana nikaja kukutongoza wewe mtu mzima mwenzangu.
Panjuani bwana,
Mambo. Vipi mrembo? Mkuu nimemkuta?
wewe koma mambo hiyo tangia lini? Hebu niamkie kwa shangazi yako.
Kwani umezaliwa tumbo moja ya babangu? Na ingekuwa umezaliwa tumbo moja ya babangu, ungekuwa na nywele fulani hivi za kishombe shombe, rangi ya mtume mweupe. Wewe ni anti tu.
Panjuani, una akili sawa sawa wewe? Haujui kama mimi ni shangazi yako?
Shangazi. Acha kumind basi. Mkuu nimemkuta.
Ametoka.
Basi sawa. Akirudi utamwambia kuwa nimekuja. Alafu shangazi, hiyo lipstick hiyo kama umechinja kuku kwa mdomo.
We mtoto we, hebu shika adabu yako. Tambua mimi ni nani kwako.
I love you so much.
Ina maana ile ndoto niliyoiota ina uhalisia ndani yake? Maana ni hatari. Na watoto wa sasa hivi wanavyopenda kulelewa na mishangazi. Kazi ninayo.
Ina maana Panjuani, wewe una akili sana eh? Wewe ni mtu wa kumtongoza dada yangu. Unataka kuwa shemeji yangu?
Mkuu, juzi umekuja umesema umeonana na ndugu yangu na unajua wazi mimi sina ndugu. Leo unaambia mimi nimemtongoza shangazi. Wapi na wapi mkuu?
We. Akili zako mimi ninazijua. Hushindwi kumtongoza dada yangu.
Ah, mkuu. Nawezaje kumtongoza shangazi?
Lakini huko unapokwenda huko, nitakula nyama yako kwa pilau kabla ya siku zako.
Jamani, nawezaje kumtongoza shangazi mimi? Mkuu siku hizi anatumia mjani au skanka. Hata kipaa chake na kiona kinatoa moshi. Yaani siku hizi na mikosi. Huku profesa Mbaili, huku mkuu sijui nimemtongoza shangazi, sijui ndugu yangu.
Ina maana siku zote hizo ulikuwa unajua kuwa Martha ni mjamzito na bado ukamfichia siri, au unampenda?
Hapana Sabrina, mimi nilifanya hivyo. Kama ningeongea maisha ya Masa angekuwa hatarini, na nikawa nahofia maisha yake.
Ndio maana nimekuuliza, unampenda?
Hapana, mimi Masa ni kama mdogo wangu, wewe mwenyewe unaelewa. Nawezaje kumpenda au kuwa na mahusiano naye?
Abi, unajua fika kuwa wewe ndio furaha ya moyo wangu, na isitoshe tumewekeana ahadi nyingi. Ikitokea hizo ahadi zikavunjika, basi mimi nitajua nini cha kufanya.